Tunasikizana? Unajua hii nchi yetu ya Kenya, Mungu alitupenda na akatupatia nchi ambayo iko na kabila 43. Hakuna wakati tutakubali mmoja wetu ama kabila moja iseme inatosheka kuliko kabila zingine. Kwangu kule Laikipia niko na kabila zote 40 wanaishi huko, na mimi huwa nasema nitakuwa mtu wa mwisho kukubali ukabila ingizwe katika kaunti ya Laikipia. Juu mama akizaa watoto wote ni wake. Kwa hivyo hakuna siku nitakubali kubagua hata mtu mmoja katika kaunti yetu. Now today, I want to respectfully address His Excellency the Deputy President Rigathi Gachagua. There comes a time when the country is bigger than you. And the time has come for this country for us to tell it to you. You cannot claim to be a leader of the mountain, yet you have problems with leaders from the mountain. Watu wa mlima, viongozi wa mlima, tunapigania watu wetu. Tunataka maendeleo ingie kwetu. Kule kwetu hakuna barabara, hakuna stima, hakuna maji, watoto wetu wako na shida za kwenda shule. Hizo ndizo vitu walitutuma tukawapiganie. Leo hii ukiniambia niondoke serikali, nitaenda kuambia watu wa Laikipia nini? Sitakubali kuondoka kwa serikali, na mimi nakuomba kwa heshima, kama wewe mwenyewe umechoka na serikali, tafadhali piga kiasi aste, sababu iko, lakini sisi tuliopigania hii serikali, tunaotaka watu wetu wasaidike, hatutakubali hata kidogo kung'atuka katika hii serikali. Mimi niwashukuru, niwaambie Mungu awabariki.